Rais William Ruto amehitimisha ziara yake ya siku 4 katika eneo la Nyanza kwa uzinduzi wa kiwanda cha mchele cha Kibos na kukagua miradi mingine katika kaunti ya Kisumu. Katika ziara yake katika eneo la Nyanza, Rais Ruto amezindua na kukagua miradi mbalimbali ya serikali inayolenga kuendeleza na kuleta ukuaji wa kiuchumi katika eneo hilo.
Hii ikiwa siku ya mwisho ya ziara ya Rais Ruto katika eneo la Nyanza, Rais Ruto alizindua mradi mwingine katika eneo hilo, mradi huu ukiwa kiwanda cha mchele cha Kibos katika kaunti ya Kisumu. Pamoja na gavana wa Kisumu Anyang' Nyong'o, Rais Ruto alisimamia uzinduzi wa kiwanda hicho cha mchele ambacho kishaajiri watu 200 kutoka jamii ya eneo hilo na kimepangiwa kusambaza mchele wa pishori katika kaunti jirani za Homa Bay na Migori County. Rais Ruto amezindua miradi ya serikali katika kaunti mbalimbali za eneo la Nyanza kwa lengo la kuunda ajira na kuboresha hali ya uchumi katika eneo hilo. Miradi hii ni pamoja na mradi wa maji wa Kigonga na mradi wa umeme wa Kuria East katika kaunti ya Migori, mradi wa usambazaji wa maji na usafi wa mazingira wa Oyugis katika kaunti ya Homa Bay, kiwanda cha sola cha Mageta Island na kiwanda cha mchele cha Usonga Siwiro kaunti ya Siaya, pamoja na miradi iliyozinduliwa leo huko Kisumu. Huku Nyanza ikipokea miradi hii yote ya serikali, swali kubwa sasa linabaki kama miradi hii itakuwa ya mafanikio na kuboresha uchumi wa eneo hilo au zitajiunga katika orodha ndefu ya miradi ya serikali ambayo imeshindwa kutekelezwa na kufaidi wananchi. Brian Tobiko, Runinga ya KU.